Karibu katika MCL Matukio leo Jumatatu Oktoba 23 mwaka 2017. Msomaji wako ni mimi Alex Malanga. Tukianzia jijini Dar es Salaam, Rais John Magufuli ametoa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi ili kupambana na ongezeko la wagonjwa wapya wa maradhi hayo kwa asilimia 34 nchini ikilinganishwa na saratani zingine. Akizungumza na vyombo vya habari leo wakati akipokea vifaa hivyo, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu amesema Tanzania ni nchi inayoongoza kwa idadi kubwa ya wagonjwa na vifo vitokanavyo na saratani kusini mwa bara la Afrika baada ya kuwa na wagonjwa wapya 50,000 wanaokabiliwa na maradhi hayo.
Katika nchi za kusini mwa Afrika, Tanzania inakadiriwa kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa na vifo vitokanavyo na saratani, na takribani wagonjwa wapya 50,000 wanakadiriwa kuwa na saratani, na of course tuna changamoto, hatuna takwimu zile za kitaifa za nchi nzima, tunaita facility based data, takwimu zile ambazo tunazipata kutoka kwenye taasisi zetu moja moja. Lakini jambo ambalo kidogo linashitusha ni kwamba wataalamu wanatukadiria kwamba inapofika mwaka 2020 wagonjwa na vifo vitokanavyo na saratani vitaweza kupanda kwa zaidi ya asilimia 50.
Tuelekee huko nchini Kenya. Alikuwa waziri mkuu wa Tanzania na mjumbe wa kamati kuu Chadema Edward Lowassa akiongozana na mke wake Mama Regina Lowassa na Onesimo Ole Nangole leo wamefika hospitali ya Nairobi kumjulia hali Mheshimiwa Tundu Lissu.
Usisome taratibu, tusoma kawaida.
Lowassa, mke wake na Ole Nangole wamefika hospitali ya Nairobi mida ya mchana na kumjulia hali Tundu Lissu. Wiki iliyopita Lissu alitoka nje kwa mara ya kwanza na kuliona jua baada ya kupigwa risasi zaidi ya 28 Septemba 7 karibu na nyumbani kwake Dodoma na kulazwa hospitali ya Nairobi chumba cha wagonjwa mahututi ICU kwa zaidi ya siku 40. Na katika michezo na burudani, msanii Elizabeth Michael Ali maarufu kama Lulu amesema hakuhusika na mazishi wala hakuona mwili wa marehemu Steven Kanumba. Jaji Sam Rumanyika alimuuliza swali Lulu kuhusu kuendesha gari na kujibiwa ndio, lakini alipotaka kujua uhalali wa leseni yake, Lulu alimjibu hakuwa na leseni. Hivyo baada ya kukamatwa alipelekwa kituo cha polisi Oysterbay na kuhojiwa huku akiwa hajui kwamba Kanumba amefariki. Shirikisho la soka Tanzania TFF limetangaza mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga itachezwa kwenye uwanja wa Uhuru badala ya ule wa Taifa Dar es Salaam. Afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema uamuzi huo umefikiwa baada ya makubaliano na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Lucas ametaja viingilio vya mchezo huo ambao utaanza saa 10 jioni kwamba jukwaa kuu itakuwa shilingi 20,000 huku viti vya mzunguko itakuwa ni shilingi 10,000. Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii pamoja na tovuti za magazeti hayo ili upate undani wa habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Lakini usisahau kujipatia nakala ya gazeti la Mwanaspoti ambapo utajipatia zawadi kemkem ikiwa ni pamoja na bodaboda, ving'amuzi na pia unaweza ukajishindia tiketi ya kwenda nchini Uingereza kutazama ligi kuu ya Uingereza. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.